Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Safi.
Fresh fresh mzee baba.
Unaona kama kawa?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana mwamba vipi?
Safi tu. Sipo timu Diamond wala sipo timu Kiba, ila mimi naongea bwana. Mimi naongea kuhusu mziki. Nikimzungumzia Diamond, mziki uliishia pale narejea. Nikimzungumzia Kiba, nazungumzia mziki aliomaliza pale, ana nyimbo yake moja ile anatoka South Africa ile Makbuba ile. Pale mziki ndio uliisha. Sasa hivi vibakia ni vituko.
Diamond yo, Diamond.
Diamond ana vituko, Alikiba hana vituko. Hamna mziki. Mziki wanaoimba sasa hivi walimba kina Mr. Nani wali Mr. Nice zamani. Mziki ambao wanapenda na watoto wadogo. Mimi mtu mzima hivi nikakaa nikamwangalia Diamond au Alikiba vitu anavyoimba sasa hivi sipati picha. Bora nimchukue Diamond arejea, nitaitazama nitaisikiliza. Alikiba nikirudi nyimbo zake za zamani, Makmuba zile, anatoka South Africa, maisha yamenani yale, mimi naweza nikakaa nikaangalia nikaburudika na kuna hisia fulani na naipata kabisa hapa. Hawa walikuwa wanamuziki, sasa hivi wameingiza muziki kwenye biashara na biashara kina nani, utakuta watu vijana sasa hivi ndio wenye biashara muziki, ndio hivyo yani.
Bwana unamsikia jamaa anachoongea?
Namsikia vizuri lakini okay.
Hebu watazamaji wakuone kidogo, sogea kwa hapa kidogo. Jamaa anaonekana, ayo jamaa anaonekana huko mzee. Bwana kwanza tukufahamu kidogo jina lako.
Mimi naitwa Mputo.
Aha, hebu sogea sogea kidogo, unaona umejificha kwenye majani mzee.
Yeah. Tunajua bana.
Bwana, mziki ambao Diamond Platnumz Simba na mziki ambao Alikiba anaufanya unautazamaje?
Unajua watu wanashindwa kutofautisha kati ya hawa wawili. Hawaangali, hawajaweza kutofautisha kati ya mtu ambaye yuko chini na mwingine yuko juu. Unapomzungumzia Simba unazungumzia level nyingine tofauti kabisa. Yule unamzungumzia worldwide. Hiyo ni Simba Diamond Platnumz. Unapomzungumzia Alikiba ni low level, level yake ni ya chini kabisa. Hapo unajua low level, level yake ni ya chini kabisa. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha. Sasa hivi Diamond huwezi kumfananisha hapa Tanzania kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamond. Diamond ni level nyingine kabisa.
Kwa hiyo Diamond ni level kubwa.
The best Tanzania.
Ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe mpaka umkubali zaidi Diamond kwenye hizi kazi zake za mziki ambao anaufanya?
Unajua msanii yoyote ili ukitaka kutoka nje kufanya vizuri katika muziki wako lazima uwe mbunifu. Kwa Kiingereza wanaita creative. Diamond ni mbunifu sana. Anajua kwenye video yake, kwa mfano ametoa nyimbo tu, atoe tu nyimbo, lakini pia anajua jinsi gani ya kutoa nyimbo, niitoeje hii wimbo, kama ni video, video yangu niitoe vipi, niwashirikishe kina nani, na soko linahitaji nini. Ndio maana namuita Diamond ni mfanyabiashara wa music. Is the best. Utafanya vizuri sana katika soko. Hivyo ndio anavyofanya mara nyingi.
Lakini watu wengi sana wamekuwa wakimsema Diamond kwamba Diamond ni msanii pekee ambaye anatumia uchawi, jamaa analoga hivi, ndio maana mziki wake unasonga hivi kuliko wasanii wengine.
Unajua kila kitu chenye mafanikio hakikosi kuwa na changamoto mbalimbali. Wengi wataongea, lakini mtu yoyote akiwa creative basi atafika mbali katika maisha yake. Na Diamond ni mtu pekee mwenye creative, ni mbunifu, ndio maana anafika mbali. Wengi halijui hilo, wanajua kuna ndumba. Mtu yoyote akiwa na mafanikio wataanza oh, sijui kafanya hiki kafanya vile kafanya, lakini ukiona juhudi zake ambazo anazifanya, anafanya vizuri kabisa katika soko, ndio maana anafika mbali.
Kwa hiyo wanaosema Diamond anatumia uchawi kuhakikisha kwamba mziki wake unasonga hivi, jamaa kama unakuwa waongo hivi.
Hao yani hawana la kusema kwa sababu ameshafika juu, ndo wanajaribu kutafuta vyanzo mbalimbali ili kumshusha, na hawezi kumshusha kwa sababu anafanya vizuri, ni mbunifu, anajua soko linataka nini, ndio maana anafanya vizuri katika soko lake.
Watu wanasema bwana Diamond alienda kuwaona wazee hivi kukanyaga nyungu hivi, ndio maana jamaa anasonga hivi mzee.
Mimi nakwambia katika music hakuna ndumba wala uchawi babu. Pasua, pambana na hali yako. Ukipambana mimi naamini kila kitu kinawezekana. For sure.
Kwa hiyo wanaosema Diamond kaenda kukanyaga nyungu ni waongo.
Wao waongo kabisa yani, hawafai kabisa, inabidi wapuuze kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya kitu kizuri, hebu mpe, tusiwe na chuki, tusiwe na kinyongo, tumwambie kweli huyu anafanya vizuri. Tusianze kutafuta sababu za ajabu ajabu.
ili kumshusha. That's why.
Alikiba bwana, jamaa ile ngoma vipi umeiona mzee ile ngoma mpya?
Nimeiona sana hot. Ameendea kidogo kidogo kwa Mondi. Si unajua mtu akiwa juu babu, akiwa juu ni kawaida kumfuata mtu aliyokuwa juu ni fresh tu, kilo safi, ili mradi utoboe katika soko. Fresh.
Bwana, inasemekana kitendo ambacho kinasababisha Alikiba mpaka anaamua kufuata hizi nyayo za Diamond ni kwamba Alikiba mashabiki kama amepungua hivi, ndio maana jamaa anaamua kutembelea hivi level za Simba ili kuhakikisha na yeye jina lake linakuwa kidogo hapa juu juu hapa kidogo mzee.
Si unajua mtu akifanya vizuri katika soko, kwa hiyo anakuwa yuko juu, na mtu ukipitwa kila kitu una issue, na inabidi uangalie tu mwenzako amefanya nini ili mradi anafika juu, na wewe unatumia hivyo hivyo ili mradi ufike juu. That's why Kiba anapitia I mean level za mtu aliyokuwa juu.
Anafuata nyayo.
Yeah, for sure. Kimtindo anafuata nyayo.
Lakini jamaa kama anatia aibu hivi kwa mashabiki zake kwamba blaza kama natuaibisha hivi bwana.
Hapana, sio aibu. Ile ni kawaida tu, ukizidiwa basi inabidi uangalie na mimi nifanye nini ili mradi nifike juu. Hicho ndio kitu kizuri sana katika maisha. Yeah.
Oh, unamsikia jamaa anachoongea?
Nimemsikia, hayo ni maoni yake. Unajua mziki, unapozungumzia mziki, hebu ulete na maana ya mziki. Leo hii anakuja mtu anatuambia jeje. Ukimuuliza jeje, hata mwenyewe muuliza maana ya jeje, sijui kama yakajibu.
Oya, jeje, we, jeje, jeje.
Unajua maana haina maana, kila kitu ambacho kinaongezewa katika muziki wewe unajua maana yake. Maana wanajua wale waimbaji wanamaanisha nini. Hiyo ni vitu vya kawaida katika muziki.
Maana niliona pale Diamond, maana Diamond akicheza ile ngoma ya jeje basi jamaa anafanya mkono hivi, hey.
Maana For sure, hiyo ni vitu tu kawaida katika music.
Bwana, jamaa. Pale vipi?
Ndio maana nakwambia
Jamaa kama alikuwa anatukana hivi.
unavyoambiwa mwana mziki uelewe nini maana ya mziki. Mimi ndio maana nakwambia mziki hulibaki, yani Diamond halibaki na mziki narejea. Ukisikiza narejea ni mashairi ambayo ya Kiswahili na hata mtu mzima anakaa anasikiliza. Na Alikiba naye nyimbo yake ile Makmuba anatoka South Africa, kweli nyimbo ukiisikiliza unaielewa kabisa. Lakini leo hii unavyoniambia jeje, nikikaa jeje nini maana ya jeje? Nakuja nyimbo nikikaa na familia yangu watoto, nikiona nyimbo mtu anaiko yani iko vibaya kabisa, najisikia hata kuitoa mimi nyimbo, sitaki hata kuiangalia.
Tupilia mbali.
Tupilia mbali kwa sababu mimi yani Alikiba naye akaja kutoa nyimbo ni yani muziki sasa hivi umekuwa ni muziki vichekesho, muziki katuni.
Matusi.
Matusi mengi nini, kwa mimi kwa mtu kama mimi siwezi. Vijana wanaweza vitu hivyo, wanapenda vijana.
Bwana, vijana
Mimi mtu kama mimi sipendi hivyo vitu.
Tupo kama kawaida, tupo sana.
Mimi napenda muziki niusikilize, nikikaa na familia yangu sehemu tunauangalia bila pressure. Sasa vijana wenzangu wao wanasema oh muziki jeje jeje, what is jeje? Jeje sijui maana ya jeje mpaka leo. Hata muulize kama akikujibu jeje, mimi naweza kuambia muziki una maana anachoimba Alikiba sasa hivi na Diamond. Kwa maana ni bado hakuna muziki sasa hivi ni muziki katuni wanaoimba, ambao muziki katuni waliimba akina Mr Nice huko kipindi hiko Kikulacho, alipata sana mashabiki wengi kipindi hiko Kikulacho ndio na muziki wanaoimba leo hii Baba Lao sijui nini, yani vitu ambavyo havieleweki, ni vurugu vurugu muziki yani. Kwa mimi siwezi kushabikia muziki huo. Mimi muziki Diamond nilimshabikia kipindi kile na arejea, Alikiba nilimshabikia kipindi kile Makibumba.
Bwana, bwana inasemekana Diamond bwana anaimba matusi sana mzee.
Nimemaliza hapo.
Hapana, hiyo ni vitu vya kawaida. Unajua kinachomata, unaangalia soko linahitaji nini. Hicho ndio kinachomata. Ukilinganisha, ndio maana huyu alikuwa anaongelea miaka iliyopita, nyimbo za miaka hiyo ni tofauti
Oya, jamaa anaonekana huko.
ni tofauti na kipindi cha sasa hivi bwana. Miaka sasa hivi ni tofauti. Kuna vijana wengi. Vijana wanahitaji nyimbo gani?
Sogea sogea huko kwanza wewe.
Vijana wanahitaji nyimbo gani? Kwa hiyo wanachotoa wanahitaji, soko linahitaji nini? Ndio wanachotunga.
Sawa sawa.
Ukitaka ufanye vizuri sokoni lazima ufanye hivyo, lakini miaka 47 hivyo nyimbo bwana alimba hiki alimba hiki ndio muziki mizuri. Hapana, wanachoangalia soko linahitaji nini. Ndio maana hata vijana sasa hivi wengi wamebase sana katika singeli. Unafikiri ni kwa nini singeli unamaanisha nini? Ni vitu vya kawaida, ili mradi sokoni wanahitaji.
Kwa maana
Umeelewa?
Ngoja jamaa amalizie hapa, tufunge ukurasa bwana.
yani kwa maana muziki wa sasa hivi unahitaji matusi ili uingie sokoni.
Matusi hata zamani.
Au uhitaji matusi bwana.
Hapana, sina maana wanahitaji matusi, ila namaanisha matusi hata zamani alikuwepo, lakini hata 50 Cent wanaimba matusi kitambo hicho, toka kitambo hicho hadi sasa hivi. Hiyo ni vitu vya kawaida babu.
Oya.
Usipeleke mziki wa Ulaya tukauleta Tanzania. Tanzania tuna mandhari yetu na Ulaya na mandhari yetu. Wana mandhari yao. Kwa hiyo sio mziki wa Ulaya tukauleta huku vijana sasa hivi. Ndio maana ukiangalia vijana wengi wameharibika, wanatembea uchi, nusu uchi, na mwenye mshahidi yuko hapa. Wanapita madada hapa wanavaa nusu uchi. Wanaiga sababu gani? Diamond mbona kwa shughuli zake wanafanya hivyo vitu na yaani kwa maadili.
Mimi kwa kweli mziki wa Diamond kwa sasa hivi sijaupenda kwa maadili.
Sasa hebu waage pale wana mzee.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.